Imekuja katika mapokezi ya Abu Daudi na vile vile pia Ibn Majah wa Tirmidhi min hadithi Abu Huraira an Nabii sallallahu alayhi wasallam qala thalathu da'awatun mustajabatun, dua za watu watatu ni dua ambazo kwamba zenye kukubaliwa, zenye kujibiwa na Allah. La shaka fihinna, hakuna shaka yote, hakuna wasiwasi. Mtume akasema wa kwanza da'watul madhulumi, dua ya mwenye kudhulumiwa. Yote mwenye kudhulumiwa anapomuomba Mungu akamkabidhi haja zake, Mwenyezi Mungu, mja wako huyu kanidhulumu kuku wangu, kanidhulumu ndizi yangu, kanidhulumu kipande cha ardhi, kanidhulumu pesa zangu, na kukabidhi wewe Allah tabaraka wa taala, na kuomba umfanyie ujuavyo wewe zaidi inavyostahiki kwako. Basi dua hiyo hiyo inakubaliwa na Allah tabaraka wa taala. Lakini wa da'watul musafiri, na dawa ama dua ya mwenye kusafiri nayo vile vile pia inakubaliwa. Wa da'watul walid liwaladihi, dua ya mzazi kwa mtoto wake. Kwa hiyo tusichoke kuombea nani? Watoto wetu maombi mazuri mazuri. Kila ukikawe kama anasoma, Mwenyezi Mungu nakuomba mpe ufahamu mwanangu, ufahamu kama ulivyowapa manabii. Usimuombee maana ule ufahamu wa kitoto, sasa muombee hasa ufahamu kama ulivyowafahamisha manabii wako. Na mimi nakuomba mwanangu yani usichoke kwa kutu, angalia katika swala zako tano wakumbuke japo mara moja ama mara mbili, somee dua, sababu dua yako wewe mzazi inakuwa ifanye nini? Inakubaliwa. So ni sawa na dua ya mtume kwa nani? Kwa umma wake.